Majina naitwa Ruben Kihiri, wengi wao wanaweza wakanifahamu, lakini yote kwa yote ni mshiriki, ni Mwadventista wa Ngome. Lakini nilikuwa napitia changamoto kubwa sana katika maisha yangu, kiasi kwamba nilikuwa nakosa amani, nilikuwa nakosa furaha kabisa. Yaani maisha yangu ningelikupa jinsi ambavyo nilivyokuwa napitia, kama sio Mungu wala nisingelikuwa hapa kabisa yani. Lakini nashukuru kwa sababu Mungu alinitia nguvu hata katika magumu, shida, madhaifu niliyokuwa nayapitia, Mungu ameendelea kunipigania. Nimekuja hapa kwanza, mama Mungu ambariki sana. Yaani mama Mungu ambariki sana, na wazee wa kanisa Mungu awabariki sana. Nilikuja hapa nikiwa nina msongo wa mawazo. Ni heri rafiki uumwe kitu kingine usije ukaumwa msongo. Kuna vitu ambavyo nilikuwa siwezi kuvitoa kichwani mwangu mimi mwenyewe. Ninajaribu kwa nguvu zangu mwenyewe, lakini nikashindwa kabisa. Tumaini langu likabaki kuwa kwa Yesu tu. Na niliamua kuacha vyote. Yaani niliamua kuacha vyote. Unavyoniona hapa, hata jana tu nimesaini barua ya kuacha kazi kwa ajili ya Yesu. Kwa sababu niliyokuwa nayapitia, Mungu pekee amenipigania. Na nimesaini kwa sababu, sio kwa sababu tu nimeacha, hapana. Nimeacha kwa sababu ile kazi niliyokuwa naifanya ilikuwa hainipi muda wa kumwabudu Mungu. Na ndio maana nilivyopitishwa huko nikaamua kutoka moyoni kabisa niingie mzima mzima kwa Yesu. Wanaonifahamu wanajua, lakini sasa nimerudi zizini. Mama ameniombea, wazee wa kanisa wameniombea, na sasa niko salama, ninamtukuza Mungu na bado nitamtukuza Mungu. Ninataka tu nikutie nguvu, nikutie moyo rafiki yangu. Dunia inaisha, turudi zizini, turudi kanisani. Tena unavyorudi, dhamiria kurudi kanisani kutoka moyoni. Mungu anaweza, Mungu atatusaidia. Asante mama.